In a dry and thirsty land where there is no water. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema ako na kiu. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Timo, nataka tuimbe wimbo ni sikukuu. Imeimba sana wiki hii maishani mwangu, na ningependa sana pia nawe usimame tuimbe wimbo ni sikukuu, siku ile. Najua tunaijua fahamu, na tuende na isipigwe kikigosho. Ni sikukuu
Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu, siku ile ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, anaziongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Moyo tulia kwa Bwana, kini cha roho yangu unatia bidii tena, Yesu ndiye njia yangu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Kukesha na kuomba tu, anaziongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Tumekwisha, tumekwisha mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, anaziongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Moyo tulia kwa Bwana, kini cha roho yangu. Yesu ndiye mimi tena, Yesu ndiye njia yangu. Sikukuu, sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu tu, kukesha na kuomba tu, anaziongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Sikukuu, sikukuu, ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, anaziongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu.
Fungua kinywa chako, ambia Bwana.
Zungumza na moyo wangu, nena nami siku ya leo Bwana. Siku ya leo twanyenyekea miguuni pako tukiomba Bwana, wewe uishiye milele, Mfalme, wewe uliyetuleta mahali hapa na kusudi lako Mwokozi. Bwana, zungumza na mioyo yetu in the mighty name of the Lord Jesus. Bwana, inua mioyo ya wengi. Bwana, tufunze. Bwana, tuelimishe. Bwana, Roho wako afinyange katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Bwana, kwa maana utazungumza na kila mmoja in the mighty name of the Lord. Thank you my Father, thank you Jesus, thank you my Father, kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Halafu salimia mmoja umwambie ni kwema mbele. Nimekwambia umwambie ni kwema mbele. Haizingatii mambo unayopitia, lakini najua kesho ni kwema. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Nafurahia Bwana siku ya leo kuwa ya kwamba nitakuwa nikinena pamoja nanyi, na Bwana awabariki nyote kwa kuja. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ya kutuchagua, Bwana awabariki. Haleluya. Kwa sababu ya kutuchagua kama kanisa. Unajua eneo hili liko na makanisa mengi. Kwa sababu ya kutuchagua kama mchungaji, Bwana awabariki. Haleluya. Yeah. Nataka kuleta neno kwa haraka. Naona masaa yangu it is, sijui leo nikimbie, nijue tutajua. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wageni mpo? Bwana wabariki sana kwa kuja siku ya leo. Haleluya. Ikiwa wewe ni mgeni, hawa ambao unaona hapa mbele unaweza waona mmoja wao na utabarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Fungua nami katika Zaburi 63 from verse 1. Mama Joy, ningependa unisomee kwa haraka. Psalms 63.
Ngai we nĩwe Mũrungu wakwa, ngũroka gũkũrongoria na kĩyo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũũmũ na wĩ mĩnoga, ũyũ ũtarĩ maĩ.
Twende mpaka 8.
Nĩ ta ũguo ndĩragũcũthĩrĩria ndĩ handũ harĩa haamũre, atĩ nyone hinya waku o gwata riri waku. Amu ũtugi waku nĩ mwega gũkĩra muoyo. Mĩromo yakwa nĩ kũraha ĩrĩkũraha. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ngũtũũra ngũgathaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ngũikara na muoyo, ngũgĩtũũra ngwaragĩra hĩ o ndĩhokete rĩĩtwa rĩu rĩaku. Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega wega ta ĩrĩte maguta, ĩkarĩa ũnoru. Nako kanua gakwa nĩkarĩkũgoocaga, mĩromo ĩgĩkũngũiyagia. Rĩrĩa ngũririkana ndĩ ũrĩrĩ, mũtuanĩri-inĩ ma camu wa ũtukũ, nĩ ũhoro waku ndĩrĩrurumagia. Nĩgũkorwo nĩwe ũtũire ũndeithagia, na njikare kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, no ngũngũyagie nĩ gũkena. Ngoro yakwa ĩkũhĩkĩire o gũkũhĩkĩra, guoko gwakwa kwa ũrĩo gũgakĩĩnyitĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ĩndĩ-rĩ, arĩa macaragia muoyo wakwa Nĩguo maũniine. Nĩ gũtonyerera magatonyerera thĩ nginya kũrĩa kũriku mũno.
Haleluya. Bwana abariki neno lake. Nataka kuleta neno ujumbe, having an intimacy relationship with God. Haleluya. Kuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa ambapo tumesoma ni Zaburi ya Daudi. Nimesema ni Zaburi ya Daudi kwa sababu Zaburi zimeandikwa nyingi, ni 150, lakini si Daudi ameandika zote. Haleluya. Lakini hii ni Daudi mwenyewe ameandika, na alikuwa katika janga. He was in the wilderness of Judah. Bwana Yesu atukuzwe. Alikuwa akipitia katika janga, lakini kuna maneno anayoyazungumza ambayo itatuleta sana tujue Mungu ni nani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu anaanza na kusema, "Oh God, you are my God." Hallelujah. Early I will seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you. In a dry and thirsty land where there is no water. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema ako na kiu, lakini si ya maji, lakini ni ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema nafsi yake, mwili wake wahitaji Mungu. Praise be to Jesus. Nasema nini wapendwa? Wakati ninasema kuhusu intimacy, najaribu kukuleta katika uhusiano ama kukuleta karibu sana, kwa sababu wakati mtu ametaja intimate ama intimacy, unaona uhusiano. Praise be to Jesus. Na maandiko inasema katika Amos 3:3, two cannot walk together. Hallelujah. Unless they do what? Unless they agree. Hallelujah. So there is, wewe wakati umekuja na kuitanishwa na Mungu, wewe wakati umekuja na wewe ukawa mtu ambaye unasema mimi ni Mkristo, yaani nimeshikamana na Bwana. Haleluya. Kuna uhusiano uliingia. Haleluya. Mimi na wewe tumeingia katika uhusiano, lakini mimi niko na uhusiano na Mungu. Pigia moja hapa tukimwambia mwenye ameokoka atoe ushuhuda. Haleluya. Kuna yale atayanena kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu ya uhusiano wao. Haleluya. Lakini sasa nimekuja nikwambie ama tukumbushane ya kwamba mimi na wewe twatakikana tuingie katika uhusiano na ni wa karibu. Haleluya. Praise be to Jesus. Ya kwamba tuingie katika uhusiano ulio wa karibu sana. Haleluya. Na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na mara mingi, hebu tusome kwa sababu tutasoma tafadhali. Nataka tusome. Ni maandiko na juu unaweza ikuota. Matthew 22:37 to 38. And Jesus answered, love your God. Hallelujah. With all. Wewe. Tafadhali. Tero ũcio ũngĩ tohonokire nĩ kũigua kiugo. Hallelujah. Na kiugo no nginya gĩikare thĩinĩ witũ. Aya, mũtikũmwĩra no nĩ ndagĩkwĩra. Praise be to Jesus. Nasema nini wapendwa? Ukiwa umefika pale Mama Joy, tafadhali tusomee Matthew 22:37 to 38.
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ,
Nake akĩmacokeria atĩrĩ,
enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe,
mpenda Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote
na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe,
na kuwaza kwako.
Uga nĩ kuota kama nĩ kĩrĩa na meciria maku mothe.
Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere.
Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩnene na rĩa kĩ? Tera ũcio ũngĩ, tuokire gũkũ nĩ tondũ wa rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene. Hallelujah. Hallelujah. To love God, to love your God. Hallelujah. It is the first word. Commandment and the greatest of all. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba mimi na wewe ambacho kimetuleta karibu sana ni kumpenda Bwana. Hallelujah. Praise be to Jesus. Na mara mingi tumejipata katika uhusiano. Hallelujah. Unajua sasa itabidi nitoke kwa Mungu kidogo nikufunze na mambo mengine ndio uelewe. Hallelujah. Kwa sababu katika Biblia kuna mambo ambayo Mungu amejaribu kuyaleta ili tuweze kuelewa uhusiano huu ni gani. Hallelujah. Ama ni yupi? Praise be to Jesus. Hallelujah. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba tumeingia katika uhusiano, na mara mingi maandiko inasema ya kwamba uhusiano mlioingia na ulio naitanishwa nanyi ni kama wa bibi na bwana, ama ni uhusiano wa ndoa. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Ati ni uhusiano wa nini? Ni uhusiano wa ndoa. Praise be to Jesus. Hebu tusome tafadhali. Tusome Jeremiah 2:2. Maandiko inasema, God says, I remember the devotion of your youth, how as a bride you loved me and followed me through the desert. Umefika pale?
Thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene
Anĩrĩra na mũgambo mũnene
ũngĩiguo nĩ andũ a Jerusalemu,
ũngĩiguo nĩ andũ a Kagoto, uge atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩrĩ,
uge atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku ndirikanaga ũrĩa wanyendete
ha ũhoro waku rĩ, ndirikanaga ũrĩa wanyendete rĩrĩa warĩ mũnini,
hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, ona tũkoimĩrania ngoro nawe
ona tũkaumĩrania ngoro nawe
hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie.
hĩndĩ ĩrĩa ndekire atĩa?
Ndakũhikirie.
Mwathani Yesu arogocwo. Hebu tusome hiyo the same same Jeremiah 3:20. Hallelujah. Kwa sababu kuna watu leo hii, hallelujah, inaitwa kugairi ama kunyihanyihia. Nasema haijakuwa na ile mfuatanisho, that consistency. Hallelujah. Nĩguo Mwathani auga rĩrĩa warĩ mũnini, koguo thaa ici nĩ kũmwenda aramwenda. Hebu tusome Jeremiah 3:20.
Ti itherũ o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme
Ti-itherũ o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme
na ũrĩa ng'ũũrũ
na kũrĩa ng'ũũrũ
oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli
aume kũrĩ we, ũguo noguo andũ a Isiraeli
mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ,
mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũũrũ.
nĩguo Jehova oiga.
Hallelujah. But like a woman unfaithful to her husband, so you have been unfaithful to me. Hallelujah. Praise be to Jesus. Wacheni niwaambie wapendwa, tuliingia katika uhusiano, na uhusiano huu Mungu anajaribu kulinganisha. Hebu enda kwa Second Corinthians. Nimemwambia muda ni mdogo, tutakimbia. Hallelujah. Second Corinthians 11. Hallelujah. Verse 2. Because tunaitwa sisi, we are brides. Hallelujah. Sisi ni nani? Tusomewe.
Amu nĩ ũiru ndĩraigua nĩ ũndũ wanyu,
Amu nĩ ũiru ndĩraigua igũrũ
Ngai.
Ũiru umĩte kwĩ Ngai.
Tondũ atĩrĩ,
Tondũ atĩrĩ,
nĩndatigire kwagia kĩrĩko atĩ mũhikio nĩ mũthuri o ũmwe.
Nĩndatigire kwagia kĩrĩko mũhikio nĩ mũthuri ũrĩkũ?
Ũmwe.
Aha.
Nĩguo ndamũrũgamia mbere ya Kristo ta mũrĩ mũirĩtu mũthingu.
Nĩguo ndamũrũgamia mbere ya Kristo tarĩ mũirĩtu mũingĩ Mũirĩtu mũthingu.
Mũirĩtu mũthingu.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba uhusiano tumeitwa, haleluya, Bwana anataka wewe ujue ya kwamba uhusiano huu haustahili kughairi. Haleluya, haustahili kupungua. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba ni uhusiano umelinganishwa kama ule wa ndoa. Praise be to Jesus. Nasema nini wapendwa? Ya kwamba kanisa, haleluya, ni mũhiki wa Kristo. Haleluya. Kanitha ni mũhiki wake, ni mũhiki wa Kristo. Haleluya. Lakini kuna wengine imepungua, kama wale tumeambiwa katika Jeremiah ya kwamba rĩrĩa warĩ mũnini nĩ wanyendete na ũgabuatĩrĩra. Na he maandĩko hau wathoma, tũcokera rĩngĩ hau, tati maandĩko marauga na niĩ ndĩ Ngai wĩkĩ wĩ wĩiru. Hallelujah. Our God is a God, hallelujah, who is full of jealousy. Hallelujah. Haya.
Amu nĩ ũiru ndĩraigua nĩ ũndũ wanyu.
Tera ũcio ũngĩ, amu nĩ wĩiru Ngai araigua nĩ tondũ wanyu.
Ũiru umĩte kwĩ Ngai.
Wĩiru umĩte kuma kũrĩ ũ? Tamaka Ngai nĩ arĩ wĩiru. Haleluya. Na gĩaga na wĩiru nĩkĩ? Haleluya. Rĩrĩa tondũ nĩ wehĩtire na ũkiumbũra atĩ nĩ ndĩrĩkwendaga na ngoro yakwa yothe na indo ciakwa ciothe. Haleluya. Praise be to Jesus. Wakati nilikuwa nasoma hii, ĩratũmire ndirikane. Haleluya. Na ikawa the same same hii wiki ndio naweza tũraia tondũ kwa nini tumekuwa na hiyo albamu ya harusi. Haleluya. Nĩ mũgũre ũkoretwo akĩmĩonanga ikifanya harusi. Haleluya. Praise be to Jesus. Wakati tulishikanishwa katika kanisa hili, haleluya, kwa harusi takatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Damu yake andũ a Ngai kwĩ mĩhĩtwa tuoire. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Atĩ kwĩ mĩhĩtwa wekire atĩa? Tuoire, na wa mbere nĩ kwendaga Ngai na gũbuata njĩra ciake. Haleluya. No kwĩna andũ mahana ta ĩrĩa Jeremiah twĩrirwo. Haleluya. Atĩ o rĩrĩa marĩ anini kĩhonoko-inĩ, tera ũcio ũngĩ, rĩrĩa marĩ anini kĩhonoko-inĩ, no thaa ici ũthiĩte. Haleluya. Rĩrĩa wahonokaga nĩ wendire Mwathani mũno, no thutha wa gũikara, haleluya, ũthiĩte ũtingiarĩire. Haleluya. Ũthiĩte ũnyihanyihĩirwo. Praise be to Jesus. Nasema nini wapendwa? We need to go back, hallelujah, to our first love. Praise be to Jesus. Ya kwamba tunahitaji tuingie katika uhusiano ulio wa karibu, haleluya, na Mungu wetu. Praise be to Jesus. Unajua wenye ndoa tuta reke ngũte andũ a Ngai. Twaringithanio na kĩhiko. Hallelujah. And no ngwĩre no ana inyuĩ nĩ mũĩ. What about a relationship that is far apart? Ũyũ e mũrĩmo, ũcio ũngĩ ena Ikuru. Ngwatanĩro ĩyo ũramĩona atĩa? Yeah. Are they intimate? Yes, they have a relationship, but they are not intimate. Bwana Yesu atukuzwe. Yani ndio unaweza ambiwa wewe ni bibi ya huyu. Haleluya. Lakini that intimacy, haleluya, that follow up, haleluya, Bwana Yesu atukuzwe, hayuko. Haleluya. Nayo uhusiano wa Mungu na wewe unatakikana kuwa uhusiano wa karibu. Haleluya. O ta ũrĩa wikaraga ũkera mũtumia ndingĩikara itarĩ nawe. Haleluya. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ maita maigana? Haleluya. Haleluya. How many times Ĩrĩa tũthomire. Hebu soma mstari wake wa Psalm 63 verse 5. Because the Bible says our soul. Psalm 63 verse 5.
Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega ta ĩrĩte maguta,
Ngoro yakwa ĩrĩhũnaga wega ta ĩrĩte kĩ? Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Ĩkarĩa ũnoru.
Ĩkarĩa ũnoru. Mwathani Jesu arogocwo.
Nako kanua gakwa karĩkũgoocaga, nako kanua gakwa nĩ karĩkũgoocaga,
Nakuo kanua gakwa nĩ karĩkũgocaga.
mĩromo ĩgũkũngũyagie.
Mĩromo ĩgũkũngũyagie. Can you be able to worship somebody? Hallelujah. Ambaye yuko mbali na wewe? You cannot. Hallelujah. You cannot worship your wife ambapo haumuoni. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Na wacheni niwaambie, napenda sana Kikuyu, nisikie kama imepotea mstari wa 8. Hallelujah. Kwa sababu Kizungu inasema, hii ndio sababu mstari wa 8 inasema, my soul clings, hallelujah, to you. Your right hand uphold me. Hallelujah. What is to cling? Hallelujah. Yani kushikamana. Nani ako na Kiswahili? Kimemi yako Kiswahili lugha atia? Nani ako na Kiswahili? Ithabu ithoma ya Githweri.
Nafsi yangu
Nafsi yangu
itakinai kama kushiba
itakinai kama kushiba.
mafuta na vinono.
Nasema mstari wake wa 8. Verse 8.
Nafsi yangu itakuandama sana,
Nafsi yangu itakuandama sana, mkono wako wa kuume.
mkono wako wa kuume utanitegemeza.
Hallelujah. Yako inatumia the word closely. Hallelujah. But to cling, it is to be glued together, ama kushikamana. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani kuunganishwa. Hallelujah. Ni ile wakati umeshikamana. Bwana Yesu arogocwo. Na umuthi uyu ingĩoya karatathi gaka ndikake nguru njoke ndikanyitithie Bibilia ĩno, wĩna ma no hote gũkũrutithania. Mwathani Yesu arogocwo. And when wakati umeshikamana na chochote kile, if it moves, you do what? You move. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema nini wapendwa? If it bends. Hallelujah. Kwa sababu wakati uliokoka, wakati ulishikamana na Mungu, ulishikamana na Bwana. Praise be to Jesus. Lakini kuna wengi wamekuwa wakijiondoa. Jina la Bwana litukuzwe. Wamekuwa wakiondoka katika mahusiano. Hallelujah. Umekuwa tu ni uhusiano, yani ni Mkristo jina. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini unatakikana kuwa Mkristo, hallelujah, ambaye anamuiga. Bwana Yesu atukuzwe. Efeso anasema, and therefore be imitators, hallelujah, of Christ Jesus. Hallelujah. Enyi wa Kristo, hallelujah, mnaambiwa na mumuigeni. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wenu ama Kristo Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema nini wapendwa? Mimi na wewe tumeingia kwa uhusiano, na ni uhusiano wa karibu na Mungu sana. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hiyo habari ya kutoka kuingia, kutoka kuingia. Haleluya. Umuthi wi muhonoku tondu ni Sunday. Haleluya. No wi thoko-inĩ. Haleluya. Venye unaongea hailinganishi na Mungu. Praise be to Jesus. Haleluya. Hiyo haifai na haitakikani katika Mungu. Haya. Mwathani Yesu arogocwo. Haleluya. We need to enter in this intimacy relationship. Hallelujah. Praise be to Jesus. Hallelujah. Tuwe na uhusiano mwema. Hallelujah. Kama ule wa bibi na bwana. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua nimesema hiyo habari ya bibi na bwana.
Nikakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nje ya nchi. Baada ya kurudi alikuwa pale kanisa letu la Githurai. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati alirudi alikuwa anasema, tulikuwa tunamuuliza kwa nini siku hizi unaga woka thikũ ici wendaga gũtinda kanitha-inĩ ndwendaga maũndũ maingĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na tũgĩciana devotional mũno. Bwana Yesu atukuzwe. But one thing aliniambia, by the way, kutoka niende na nikarudi, my wife have been a stranger. Ati amekuwa nini? Kauli ũcio ũngĩ stranger no. Yeah. We, niwe stranger no. Mwathani Jesu arogocwo. My wife has been a stranger. Hallelujah. Kwa nini anamuona mgeni? By the way, ni umenyaga mgeni? Ati eni? Mgeni ni umenyaga kĩrĩa endaga na kĩrĩa atendaga. Yeah. Ndũngĩmenya mũgeni. Mwathani Jesu arogocwo. Hawezi jua mgeni. And I can tell you, mtu anaweza kuwa ni rafiki yako ama unaweza kuwa katika ndoa but you are strangers. Unaweza kuwa katika mahusiano lakini muwe nyinyi ni strangers. Bwana Yesu atukuzwe. Na hawa ndo Mungu anasema niko na wivu. Hallelujah. Ndina wiru. Bwana Yesu arogocwo. Tondu maũndũ-inĩ ma Ngai, mambo ya Mungu. Hallelujah. Mimi, yani wewe umejishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu atukuzwe. Haujishughulishi na mambo ya Mungu. Bwana Yesu arogocwo. Do you know you can live in a house but become strangers? Oh God. Bwana Yesu atukuzwe. Because what makes you to be, hallelujah, ni ukijulikana na ukiingia mapengo zingine. Mugeni na angĩũka akore gĩkombe metha-inĩ ndangĩeheria to ti gwake. Bwana Yesu arogocwo. Ndangĩeheria tondũ ndoĩ gĩkũrehetwo gĩake. Bwana Yesu atukuzwe. What am I saying today? Ngai witũ ena wĩiru nĩ tondũ wa strangers. Hallelujah. Tondũ maingĩrĩte, wameingia. Leo nimekalimani sana. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? Uhusiano tumeitwa na Mungu. Hallelujah. Unastahili kuwa ni uhusiano wa karibu sana. Hallelujah. Mambo unayoitiwa na Bwana. Hallelujah. Wewe jishughulishe kwa mambo ya Mungu. Hallelujah. Hata wewe mtu hawezi kuwa ako na uhusiano na wewe na haingii kwa mambo zako, halafu uniambie mko na uhusiano. Hallelujah, no kuhotekane? Haiwezekani. Bwana Yesu atukuzwe. We need to be glued to Christ. Hallelujah. Twahitaji kushikamana na Mungu. Na niliwaambia hapa maandiko inasema on the right hand. Hallelujah. Because intimacy is a process. Hallelujah. Tell somebody intimacy is a process. Yeah. Intimacy ni nini? It is a process. Sio kitu ya siku moja. Bwana Yesu arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Hata wakati tulikuwa tunajuana na mke wangu, haleluya, demoni alimwona akiuga Bwana Yesu arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema nini wapendwa? We have entered into a relationship. Haleluya, ambaye unatakikana kuonekana kila saa na mpa. Haleluya. Praise be to Jesus. Hiyo uhusiano ya mbali na Mungu haiwezekani. Jina la Bwana itukuzwe. How can you be intimate? How can you be intimate with God? One. Hallelujah.
Uhusiano bila mazungumzo, that is number one, that is by prayers. Hallelujah. Hakuna uhusiano bila nini? Mazungumzo. There must be communication. Hallelujah. Uhusiano pia unatengenezwa na kitu tunaita trust. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Can I ask you something? Hallelujah. Between love and trust, which come first? Haya, ninauliza swali. Between trust and love, which come first? Atuganike? Love, trust. Haya, ye. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. We need to trust this God. Hallelujah. Can you be trusted? That is one question that enters into everybody's mind. Ama kauli meciria marĩa tũkwĩragwo wakati wowote unataka kuingia kwa uhusiano na wewe na mwingine. Kana tiguo ya Ngai? Vijana igua hiyo. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Wakati unaingia kwa uhusiano na mtu, swali la kwanza unajiulizaga, will this person be, can she be trusted? Hallelujah. Ni muturire wakwa ndĩrahocia. Ah, kĩu nĩ kiugo kĩngĩ ngwethaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ mũtũrĩre ndĩreka atĩa? Ndĩrahocia moko-inĩ ma mũndũ. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ mũtũrĩre wakwa ndĩraneana. Timorogama. Rĩu karimani rĩngĩ. Rĩu ndakĩona nĩ karimania mũno. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema nini wapendwa? Ati nĩ kũhocia tũhocetie. Oh, kĩu nĩ kĩaritũha.
Reke njuke rĩu.
Oho. Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani agocwo.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, atĩ nĩ kũhocia tũhocetie mĩtũrĩre itũ.
Nasema hivi watu wa Mungu, ni kwamba tumeegemeza maisha yetu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Tumeshikanishwa na Mungu.
Anetonyitithanĩtio na Ngai.
Mwathani Jesu arogocwo.
Mwathani aheo ũgoci.
Rĩrĩa ndatua matua ma kũhikania,
Wakati nilifanya kauli ya kuoa, haleluya, ni kauli niliyoifanya
haleluya, nĩ matua ndatuire na ngiuga ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa
na nikasema roho yangu na nafsi yangu na nitapatia Njoki
nĩ kũmanengera njoki, ndona no hote kũmũmenyerera.
nini aweze kuichunga.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Oh, ikorwo ndĩ kijana, ngorwo ndĩ mũthuri.
Tunakuwa wazee.
And by the way, nilifanya harusi ni yeye alirudi.
Ekire hiki ngĩcoka ngĩcoka.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, atĩ rĩrĩa ũraneana mũtũrĩre waku, no nginyagia wĩcirie, ĩ nũ ũyũ ndĩranengera mũtũrĩre wakwa, ĩ nĩ gũkũhotekana?
Nataka kusema nini watu wa Mungu? Wakati unapatiana maisha yako, lazima ufikirie, ni nani huyu nampatia maisha yangu? Hili itawezekana?
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Ĩ ndaũnengera mũtũrĩre wakwa rĩ, nĩ akũwananga.
Nikimpatia maisha yangu hata hii dhurumu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya. Na nĩkĩo aingĩ kwĩna thĩna, tondũ maingĩrire ndũgũ-inĩ ya Mwathani, no Mwathani ndarĩ ehera wendo-inĩ wake, na ndakehera ona rĩ, no we rĩ nĩ ũrehera.
Haleluya. Na ndiposa siku hizi kuna shida. Waliingia katika uhusiano na Mungu, na Mungu hajaiondoka, hataondoka hata lini. Lakini wewe waondoka.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ũgacoka ũtũre wĩinaga atĩ kĩrathimo gĩakwa rĩ ndirĩ ndĩrakĩona.
Alafu kisha unaimba ati baraka yangu hasijaiona.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Atĩ kĩrathimo rĩ kĩrĩa Mwathani anjĩrĩire ndarĩ aranengera.
Ati baraka ambayo Mungu aliniahidi hajanipa.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ũngĩgĩkĩona atĩa?
Unaweza kuiona vipi?
Ũngĩgĩkinyanĩria we nĩ weherete ndũgũ-inĩ ĩrĩa?
Ikiwafikiana kama wewe uliondoka katika uhusiano.
Ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, atĩ ndũgũ itũ na Mwathani ĩringithanĩtio na ya kĩhiko,
Nasema hivi watu wa Mungu, uhusiano wetu na Mungu imefananishwa na ndoa.
na no nginyagia twĩmenyerere, nĩ tondũ Ngai rĩ nĩ Ngai wĩ ũiru.
Lazima tujichunge, na kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Waingĩrire ngwatanĩro na wahonokire nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai,
Uliingia katika uhusiano, uliokoka kwa neno la Mungu,
Kiugo kĩa Ngai kĩo kĩene ndũkĩrĩ.
Lakini neno la Mungu lenyewe hauna.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Kiugo kĩa Ngai kĩo kĩenyewe na nĩkĩo gĩatũmire ũhonoke, na nĩyo manyuo ya gũkũ thĩ ĩno ĩrĩa tũnengere tũgakinyanĩra kwa Mwathani.
Neno la Mungu lenyewe na ndicho kilifanya ukaokoke, na ndio raha amani ya huku duniani ya kufanya sisi tufike kwa Bwana.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, onayo ndũrĩ.
Nimekuja nikuambie, hata hiyo hauna.
Are you serious?
Wewe uko na uhakika.
Hey. Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Toria ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ,
Uliza mwenzako.
na rĩu ta mũrori ũcio ũngĩ ũroneka nĩ mũtumia,
Tazama mwenzako uone kama ni mama.
ta mũmũrie atĩrĩrĩ, wĩ kĩhiko-inĩ?
Muulize, wewe uko katika ndoa?
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Coka ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ ũrĩa mwĩ nake rĩ,
Kisha muulize, ambaye mko na yeye, unajua kenye hitaji?
nĩ ũĩ kĩrĩa endaga? Ĩ nĩ favorite colour yake nĩ ĩrĩkũ?
Unajua kala ambayo anadhamini sana ni gani?
Ndagagũcokerie tondũ ahota kũigua nginya indigo.
Asikujibu. Unaweza sikia mpaka fururu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, atĩ ndũgũ itũ na Mwathani
Nataka kusema nini watu wa Mungu? Urafiki wetu na Mungu
ĩringithanĩtio na ya kĩhiko.
inakaa kama hiyo ya ndoa.
Kĩũria kĩngĩ ngũrie, ũcio mwĩ nake ũngĩkora mena mũndũ ũngĩ rĩ,
Swali lingine ni hii. Ambayo uko na yeye ukutana kwa ukua kute akona mtu mwingine, unaweza sikia aje?
ũngĩigua atĩa? Haiya, gĩatimũrĩire kuga we nĩ ũkarimani ũkarimani. Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ndĩrauga atĩ andũ a Ngai, ũrĩa ũngĩigua nĩguo Ngai aiguaga.
Nasema vipi watu wa Mungu? Ambavyo unaweza sikia, hivyo ndivyo Mungu husikia.
Rĩrĩa watigana na maũndũ marĩa magĩrĩirwo we kũmeka.
Kwa wakati umeacha mambo ambayo wafaa kuyafanya.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Ndũgũ itũ na Mwathani nĩ yagĩrĩire mũno.
Uhusiano wetu na Mungu inafaa sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Tũmĩmenyerere.
Tuichunge sana.
Haleluya.
Haleluya.
Tũmĩmenyerere.
Tuithamini sana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Our God is a jealous God.
Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
He is a very jealous God.
Ni Mungu mwenye wivu kabisa.
Lakini kwa wale wote, haleluya, wameingia kwa uhusiano wake na wamekaa vizuri naye, haleluya, faida ni kwao.
No kũrĩ arĩa othe. Haleluya. Maingĩrĩte na ndũgũ nake na magaikara wega nake. Haleluya. Ũguni nĩ kũrĩ o.
Kitu ya pili inalinganishwa, aringithanagia mũtũrĩre wa mũndũ na kĩhiko.
Ũndũ wa kerĩ ũrahanania.
No wa kerĩ aringithanagia mũndũ na mũthabibũ.
Anafananisha mambo ya pili. Anafananisha mtu na mzabibu.
Yeah. John 15.
Haya, Yohana 15.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Ati
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ.
good.
Ya.
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nawe nĩwe kĩ?
Mimi ndimi mzabibu na wewe ndi matawi.
Oh, no nĩ mũrĩa mũkoretwo mũkĩina.
Nĩtũratukania andũ mũno.
Haleluya.
Haleluya.
Imejaa social media kila pahali.
Yeah, ũihũrĩte kũu nenda-inĩ.
Bwana Yesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Lakini kuna verse ninapenda sana.
He handũ nyendete mũno.
Hebu tusomewe katika John 15:4 and 5.
Yohana 15:4 na 5.
Kwa sababu kuna maneno anayanena ambayo inastahili sana tuishike.
Hena ciugo araria. Hana magĩrĩirwo mũno tũmanyite.
John 15 verse 4 and 5.
Yohana 15:4 na 5.
Aha.
Ikaragai thĩinĩ wakwa
Ikaragai thĩinĩ wakwa.
Kaeni ndani yangu
Aha.
na niĩ njikare thĩinĩ wanyu.
Na niĩ njikare thĩinĩ wanyu.
nami ndani yenu.
Aha.
O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki
O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩciara rwĩ ika.
Kama vile tawi haliwezi kuzaa peke yake
Aha.
rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ-rĩ,
Rũtagũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ.
kama halijakaa ndani ya mzabibu.
noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa.
Aha.
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ,
Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ
Mimi ndimi mzabibu
nĩ inyuĩ honge.
na inyuĩ mũrĩ honge.
na nyinyi ni matawi.
Aha.
Ũrĩa ũikaire e thĩinĩ wakwa
Ũrĩa wĩikaire e thĩinĩ wakwa
Ambaye amekaa ndani yangu
na niĩ ngaikara thĩinĩ wake,
na niĩ ndĩ thĩinĩ wake,
na mimi ndani yake,
ũcio nĩarĩciaraga maciaro maingĩ,
ũcio nĩarĩkaga atĩa?
huyo atafanya nini?
Nĩarĩciaraga
Mengi.
Amu-rĩ, Mũtarĩ hamwe na niĩ,
Amure. Mũtarĩ hamwe na niĩ,
Kama hamna na pamoja na mimi,
mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka.
Oh God. Tera ũcio ũngĩ ũtarĩ na Mwathani,
ambia mwenzako, bila Mungu
he ũndũ ũtangĩhota gwĩka.
hakuna jambo unaweza fanya.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Tondũ rĩrĩa wanyitana na Mwathani,
Wakati umeshikanana na Bwana, Bwana apewe sifa.
Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩrĩa mwagĩa na ndũgũ kũna,
Wakati mmekuwa na uhusiano, Bwana apewe sifa.
Haleluya, Nĩ ta ũrĩa mbaũ igĩrĩ cihũragĩrwo joint cikanyitithanio.
Ni kama mbao mbili za chapo pamoja zashikana.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
It is very firm.
Inakuwa imeshikana kabisa.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ĩkoragwo ĩrũmĩte mũno.
Inakuwa imeshikana kabisa.
Ona thaa icio tũrĩa ndĩmwĩrire, ingĩoya maratathi maya ndĩmanyitithanie,
Kama venye niliwaambia, nikichukua karatasi hii na nishikamanishane pamoja,
karatathi kau gatituĩkaga kahũthũ rĩngĩ.
Haikuwagi nyepesi sana.
Ndĩrenda kuga atĩ andũ a Ngai, atĩ niĩ nawe nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na ndũgũ nũmu.
Nataka kusema nini watu wa Mungu? Mimi na wewe tunafaa Tukuwe na uhusiano.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Nĩgetha tũciare maciaro.
Na ili tuzae mazao.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Andũ aingĩ nĩ magaga gũciara maciaro mega mangĩkenia Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo me wika, kana nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ ho, nĩ gũkorwo matanyitanĩte na Mwathani.
Wengine wanakosa kuzaa mazao mazuri ambayo yaweza mfurahisha Bwana, kwa sababu ya kuwa peke yao. Ni kwa sababu hayuko, kwa sababu hajashikamana na Bwana.
Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgũ itũ nĩ ĩringithanĩtio
Nimekuja nikwambie, urafiki wetu na uhusiano wetu umeshikamana na mzabibu.
na mũthabibũ, na twagĩrĩire gũikara thĩinĩ waguo.
Tunakaa kukaa ndani yao.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Nĩgetha tũhote gũciara maciaro.
Na ili tuzae mazao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tajiri ũcio ũngĩ kahora.
Ambia mwenzako polepole, wewe kaa ndani ya Bwana na ushikamane na Bwana na ili ukazae mazao mema.
Weri ikara thĩinĩ ha Mwathani, no nyitane na Mwathani nĩgetha ũciare maciaro mega. Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Atĩ ithuĩ ndũgũ itũ nĩĩringithanĩtio,
Ati kwamba sisi uhusiano wetu imefananishwa na mzabibu
na mũthabibũ na honge citaraciara nĩ iria ciraciara.
Na matawi ambayo yanaleta mazao na yenye hayaleti mazao.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Wanyitana na Mwathani no nginyagia ũrĩciara.
Ukishikamana na Mungu lazima utoe mazao.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
No ta ũrĩa ona thaa ici tũtingĩkora kijana aciarĩte
Ni kama saa hii hatuwezi kuta kijana amezaa na hajaolewa.
na ti mũhiku.
Impossible.
Ah, good. Impossible. Tell you impossible.
Mwambie haiwezekani.
Kamwĩre impossible.
Usimwambie na kizungu impossible.
No nginyagia korwo na kĩ?
Lazima akuwe ako na nini?
Njĩra ũcio ũngĩ no nginyagia korwo na ndũgũ.
Lazima akuwe na uhusiano.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Bwana, jina la Bwana lisifiwe.
No taguo onawe nĩgetha ũhote gũciara no nginya ũnyitane na Mwathani, na ndũgũ yake ti ya gũka ĩkiumagwo,
Ni kama vile ili uweze kuzaa lazima ushikamane na Bwana. Na urafiki wa Bwana si kuja unatoka, ni uingie na udumu hupo.
nĩ wĩingĩre na ũtũre kuo. Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Ndĩrauga atĩ andũ a Ngai, nĩ tũmenyerere ndũgũ itũ, nĩ nginyagia tũmenye nĩ twĩtĩtwo.
Ninasema vipi watu wa Mungu? Tuchunge uhusiano wetu, lazima tulinde. Tumeitwa.
Haleluya.
Haleluya.
Na tũrerwo tũringithanio na tũringithanĩtio na kĩhiko.
La tumeambiwa tumefananishwa na ndoa, na hiyo ilinifurahisha.
Ĩyo nĩ ĩrangenirie. Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Praise be to Jesus.
Jina la Yesu liinuliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Unajua, wacha nikupeleke haraka kwa faida.
Noi reke ngũtware he ũguni.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Faida za kuwa intimate na Mungu.
Ũguni wa gũkorwo na ndũgũ njega na Ngai.
Bwana Yesu arogocwo.
Mwathani aheo goci.
Nĩ atĩ nĩ ũhotaga gũciara.
Ati ni kwamba unaweza kutoa mazao.
Ĩyo nĩ John 4, ĩyo 15 verse 4 and 5.
Ni 15 verse 4 and 5.
Atĩ nĩ ũhotaga gũciara.
Una uwezo wa kutoa mazao.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is,
Kitu kingine ni hichi.
when you become a couple,
Hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka mũthuri na mũtumia.
kĩndũ good. Hallelujah.
Haleluya.
Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ etwo mũthuri wa fulani kana mũtumia wa fulani,
Ambacho chafanya mtu aitwe bwana ya fulani ama bibi ya fulani,
tondũ he maũndũ ta rĩu nyina wa mũgũre wakwa oĩ inyuĩ mũtoĩ.
Kuna mambo bibi ajua nyinyi hamjui.
Ndĩraria atĩ andũ a Ngai, when you become closer to God,
Ninasema hivi watu wa Mungu, wakati umekuja karibu na Mungu, wakati umeshikamana na Mungu,
when you are clipped to Jesus, hallelujah,
14, Biblia yasema
The Bible says, and to them that love their God,
na wenye wanampenda Mungu wao, na wenye wanamhofu Bwana apewe sifa.
and to them that fear him, hallelujah, the Lord will reveal.
Mungu atajionyesha,
He will reveal the secrets.
atawaonyesha siri.
Hallelujah.
Haleluya.
Nataka kuambia nini?
Ndenda kumwira atia?
Baada ya kumcha Bwana, baada ya kuwa katika uhusiano na Mungu, unaanza kufahamu siri za Mungu.
Thutha wa kũmwĩtigĩra Ngai, thutha wa gũkorwo wĩna ndũgũ na Ngai, ũkanjia kũmenya thiri cia Ngai.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
Hallelujah.
Haleluya.
When you start having secrets
Hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũgĩa na thiri za Mungu, Bwana apewe sifa.
cia Ngai, hallelujah. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, that is a process called disclosure.
Nawaambia hivi, hĩndĩ ĩyo nĩ process ĩretwo disclosure.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Disclose, from the word disclose.
Kitu
I'm disclosing something.
yenye imewekwa kama nadhiri hilo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
I am disclosing.
Disclose.
Nĩkũhithũria ndĩrahithũria.
Ni kupeana siri.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
He maũndũ ndĩrahithũria.
Hakuna mambo naweka wazi.
Na tũtiega ũkĩhithũragĩria mũndũ wothe.
Na huwezi kuweka wazi kwa kila mtu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
He maũndũ, he mũndũ ũcio ũhithũragĩria.
Hakuna mtu ambaye unampatia siri.
Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ we ũhithũragĩria kila mũndũ.
Wewe unaweka mambo yako wazi kwa kila mtu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, wagĩa na ngwatanĩro njega na Ngai, faida ya kerĩ nĩ ĩno, atĩ Mwathani nĩakũhithũragĩria thiri ciake.
Nimekuja nikuambia siku ya leo, ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, faida ya pili ni hii. Mungu apewe sifa.
Tukuzwe. Hallelujah.
Haleluya.
You have the secrets,
Unakuwa na siri za ufalme.
the secrets of the kingdom. Bwana Yesu atukuzwe.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know?
Lord.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Who? Naona tunasoma kitabu ya Revelation.
Nĩ ndĩrona tũrathoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Who was the author of the book of Revelation?
No warĩ mwandĩki wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio?
Ewe ndiye amatioi. Name hau. Nani ameandika kitabu ya Revelation?
No wandĩkĩte ibuku rĩa Johana?
Ni Johana.
Na ũkũguũrĩrio kwa Johana? Nini? Nĩndamũhe thiri pole.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
He was one of the apostles.
Arĩ ũmwe wa arutwo.
Hallelujah.
Mwathani aheo goci.
And the one who Christ ambaye alimpenda sana.
Na nĩwe Jesu endete mũno.
Bwana Yesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
And that is why even the mysteries of the kingdom,
Na nĩkĩo maũndũ mau ma hitho-inĩ ma ũthamaki.
hallelujah, zilifunuliwa kwake, kwa sababu hata Bwana Yesu atukuzwe, alikuwa wa karibu sana
Mwathani aheo goci. Na nĩcio ciaguũrĩirio kũrĩ we. Nĩ tondũ Mwathani aheo goci. Na nĩ arĩ wa hakuhĩ mũno na Jesu.
na Kristo. Hallelujah.
Mwathani aheo goci.
Bwana Yesu arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ufunuo zilipatianwa
Kũguũrĩrio nĩ kwaneanirwo
kwa nani? Kwa Yohana ambaye alipendwa sana.
kwĩ Johana ũrĩa wendetwo mũno.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ũcio warĩ hakuhĩ mũno.
Ambaye alikuwa karibu sana.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ũcio warĩ hakuhĩ mũno.
Mwenye alikuwa karibu sana.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kũngĩkinya, haleluya, nĩ ũkwenda kũhithũrĩrio maũndũ ma matu-inĩ.
Nimekuja nikwambie siku ya leo, ati kama itafikia, Bwana apewe sifa. Utataka kujua siri za mbinguni,
If you want to be enlightened,
au unaweza kutaka kuwekwa katika nuru.
Bwana Yesu atukuzwe, about your gifts,
Bwana apewe sifa. Kuhusu vipawa vyako,
about your serving,
kugerera gũtungata gwaku.
jina la Bwana itukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Lazima mshikamane ili ajue kazi atafanya na wewe.
No nginya mũnyitane nĩgetha amenye wĩra ũrĩa ekũruta nawe.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema nini wapendwa?
Ndĩrauga atĩa endwa?
We need to be intimate with God.
Nĩ tũrabatara ngwatanĩro ya hakuhĩ mũno na Jesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to Jesus.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Like John venye alikaribia Mungu, Kristo mwenyewe, naye akaweza kuona, alikuwa anaandamana kila pahali naye
Ta Johana hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie Jesu, hĩndĩ ĩrĩa akuhĩrĩirie Jesu, mathiaga kila handũ nake, hamwe na angĩ erĩ.
pamoja na wengine wawili. Mwathani Jesu arogocwo.
Mwathani, Bwana apewe sifa.
Tondũ ti kila kĩndũ wĩraga mũndũ wothe.
Sio kila kitu wapatie kila mtu.
Mwathani Jesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
He maũndũ ũmũthĩ ũngiuga ndĩrĩonagia ng'ania.
Kuna mambo utasema siku kuanzia leo nitaonyesha fulani.
Ona thaa ici kwĩ maũndũ matatũkinyĩrĩire,
Kuna mambo hayajatufikia.
no matitũkinyĩire tondũ wa maũndũ maigana ũna, tondũ kwĩna andũ maraikara
Hayajatufikia kwa sababu kadhaa. Kuna watu wanakaa
ngwatanĩro-inĩ yao na Ngai,
katika Uhusiano wake wao na Mungu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ta marenda kuma ndũgũ-inĩ ĩyo.
Kama kana kwamba wanataka kutoka.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ona yo ũkĩmenya mũndũ nĩarenda gwĩthara,
Hata wewe ukijua mtu anataka kukutoka,
ndũngĩmũnengera kila kĩndũ gĩaku.
Hauwezi kumpatia kila kitu yako.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Ndoka kũmwĩra atĩ andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai wĩ wĩiru.
Nimekuja kuambia aje watu wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Ngai witũ nĩ araigua ũru
Mungu wetu asikia vibaya.
rĩrĩa watuire matua
Wakati ulifanya kauli
atĩ niĩ nĩ ngũrũmĩrĩra Ngai,
ati kwamba mimi nitamfuata Mungu,
niĩ nĩ ngũkwenda na ngoro yakwa yothe,
mimi nitakupenda na nafsi yangu yote, Mimi nitakuwa nikikuhudumia.
niĩ nĩ ndĩrĩgũtungatagĩra. Haleluya.
Bwana apewe sifa.
No nginyagia rĩu, Mwathani Jesũ arogocwo.
Lakini mpaka sasa, Bwana apewe sifa.
Ona ti andũ aingĩ moĩ wĩ mũhonoku, ona ti andũ aingĩ moĩ nĩ ũĩ Ngai.
Si watu wengi wanajua umeokoka. Si watu wengi wanajua unamjua Mungu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
The third benefit,
Faida ya tatu,
your soul.
Nafsi yako,
Penye tulisoma, your soul shall be satisfied.
nafsi yako Itatosheleka.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Utakuwa na nafsi ambayo imetosheleka, ambayo iko katika amani.
Nĩ ũkoragwo na ngoro ĩrĩa ĩiganĩire, Ĩrĩa ĩna thayũ.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Haleluya.
Haleluya.
Naona muda wangu unaniambia
Ndĩrona ithaa rĩakwa nĩ rĩranjĩra Ndigĩre o hau.
niachie hapo. Simama hapo.
Atĩ rũgama.
Simama. Simama katika jina la Yesu.
Rũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Simama katika jina la Yesu.
Rũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Simama na ujiulize maswali.
Rũgama na wĩyũrie ciũria.
What is hindering?
Nĩkĩ kĩragiria?
Jiulize, what is hindering
Nĩkĩ kĩragiria
an intimate relationship
ngwatanĩro ĩyo nũmu
with my God?
Na Ngai?
Wĩyũrie nĩkĩ gĩkĩ gĩtuĩkĩte mũhĩnga
Ujiulize ni nini hii ambacho kimekuwa kikwazo
gĩgatũma ndikagĩe na ndũgũ njega na Ngai.
Nisikuwe na urafiki bora na Mungu.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte
Ni nini hiki yafanya mimi niwe
niĩ ngorwo itarĩ na hitho cia matu-inĩ, itarahũthĩka nĩ Ngai?
sina siri za mbingu ambazo situmiki na Mungu?
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's a very good God.
Ni Mungu mwema sana.
He is a God and faithful God.
Ni Mungu mwenye kuaminika sana.
Ukishikamana naye hautaaibika.
Wanyitana nake Ndũgũconoka.
Ukishikamana naye, haleluya, hatima yako ni njema.
Wanyitana nake, Mwathani aheo goci. Marigĩrĩrio maku nĩ mega.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mwathani aheo goci.
Kama vile ametuambia,
O ta ũrĩa atwĩra
ukishikamana naye anakuweka katika mkono wa kulia.
atĩ wanyitana nake Akũigaga guoko-inĩ kwa ũrĩo.
Haleluya.
Mwathani aheo goci.
Bwana Yesu arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Tondũ twerirwo gũtirĩ erĩ mangĩtwarana
Tumeambia wawili hawezi enenda pamoja kama hawajaagana.
matarĩ karĩko. Na rĩrĩa tũgũtwarana ũguo, nĩngũthiĩ ngĩonaga mũndũ ũyũ ũrĩa kĩrĩa arenda.
Wakati tutaenenda hivi, Nitaona mtu huyu anahitaji nini.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Nĩngũmenya mũndũ ũyũ kĩrĩa atigarĩtie
Ninajua mtu huyu anahitaji nini.
nĩ gĩkĩ.
Ni hichi.
He irathimo cia Ngai tũrabatara.
Kuna baraka za Mungu tunahitaji.
He kĩndũ ta rĩngĩ ũrabatara kuma kwĩ Ngai.
Kuna mambo tunahitaji kutoka kwa Mungu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Mũndũ wĩ hakuhĩ nawe nĩakũmenya kĩrĩa ũbataire.
Mtu ambaye ako karibu na wewe atajua kenye wahitaji.
Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrabatara ngwatanĩro njega na Ngai.
Nimekuja nikueleze kwamba unahitaji uhusiano mwema na Mungu.
Nĩ ũrabatara ngwatanĩro.
Unahitaji uhusiano.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Ngai agũkenio nĩyo, nĩgetha narĩ atige kũrakara, atige gũtuĩka mũndũ wĩna wĩiru.
Mungu itakayomfurahisha Mungu. Na ili akose aache kuwa mwenye wivu.
Mwathani Jesũ arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Ĩra ndakwenda ndagĩka igĩrĩ.
Nimekupa dakika 2.
Ũmũthĩ ndakwenda ndagĩka igĩrĩ.
Leo nimekupa dakika 2.
Wĩre Ngai ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
Mwambie Mungu, nimekuomba katika jina la Yesu.
ndeithie mũthenya wa ũmũthĩ.
Nisaidie siku ya leo.
Mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya twerũhanĩrie ciĩranĩro.
Nimeomba siku ya leo ukafanya maagano mapya.
Mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa werire ciana cia Isiraeli atĩ ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko na inyuĩ.
Siku ya leo, kama jinsi ulikubaliana na Wanaisraeli ya kwamba siku ya leo nataka tuwe na maagano na wewe.
Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, reke ngwatanĩro yakwa nawe ĩtuĩke ya kũrũma, ĩtuĩke ya kĩrathimo, ĩtuĩke ĩrĩgũkenagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ambia Mungu siku ya leo, ninaomba katika jina la Yesu, wacha uhusiano wangu mimi na wewe ikuwe ni thabiti, ikuwe ni ya baraka ambayo itakuwa kufurahisha katika jina la Yesu.
Ĩra Ngai ndahoya, reke mũtũrĩre wakwa kumania na rĩu, ngwatanĩro yakwa o ta ũrĩa gũkoragwo na ihiko
Ambia Mungu, ninaomba wacha maisha yangu kuanzia leo, uhusiano wangu Kama jinsi kunavyo ndoa ambazo zinatamaniwa.
cirerirĩrio. Ĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ona niĩ ndahoya andũ aingĩ merute nani, andũ aingĩ merirĩrie ngwatanĩro yakwa nawe.
Naambia Mungu siku ya leo, hata mimi nakusihi, watu wengi wajifunze kwangu, watu wengi wanitamani uhusiano wangu mimi na wewe.
Ĩra Ngai ndahoya kũgĩa na ngwatanĩro
Ambia Mungu, naomba kukuwa na uhusiano ambayo ni thabiti sana.
ĩrĩa nũmu mũno Baba Mungu, naja mbele zako siku ya leo na kuinua kwa maana wewe ni mwema, na kuinua kwa maana Bwana wastahili. Asante kwa kutufunza Mfalme, ya kwamba Bwana twahitaji turejelee katika maagano. Bwana, siku ya leo katika jina la Yesu, help us, oh God, to return to the commitment and the devotion that God you want in the mighty name of the Lord Jesus. Help us in the name of the Lord, katika jina la Yesu. Bwana, mahusiano yetu nawe ikapendeza wengi Bwana, ikavuta wengi kwa Ukristo in the mighty name of the Lord. Leo Bwana tunaomba kama Kagoto Bwana, tuwe na uhusiano mwema katika jina la Yesu Bwana, ili tuweze kuzaa. Umetuambia tuwe na uhusiano mwema, tushikamane pamoja nawe, tuwe ndani yako nawe ndani yetu, na tutazaa mazao mengi. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, kila mmoja Bwana akawa na uhusiano mema nawe katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tuomba na hata kuamini.
Amen.
May God bless you.
Mungu awabariki.